Simulizi zetu za mapenzi. Leo nilikuwa nataka kuzungumzia sababu 10 ambazo zinaweza zikaleta ugomvi kati ya mke na mume katika mahusiano. E bwana, kuna vitu vingi ambavyo husababisha ugomvi na migogoro ndani ya mahusiano ya mke na mume, na hapa tunaelezea sababu kuu ambazo kawaida hutokea karibu katika kila mahusiano. Namba 1, wivu wa kukosa kujiamini. Wivu unatokana na jinsi ambavyo mpenzi mmoja anavyohusika na watu wengine wa jinsia tofauti. Inaweza ikawa marafiki, wafanyakazi wenza au wapenzi wa zamani. Vyovyote vile itakavyokuwa, ni kwamba wivu unasababisha ugomvi katika mahusiano. Kunatakiwa kuwekwa mipaka ya kutosha na iliyo wazi ili kujenga uaminifu kwa mpenzi wako na kumpa kujiamini. Mpenzi ambaye hajiamini ni tatizo. Tena mpenzi ambaye hajiamini ni tatizo kubwa sana, kwa sababu inaweza ukasababisha ugomvi mkubwa. Hivyo ni vizuri kumjenga mpenzi wako katika mapenzi ya kujiamini kwa kuwa mwaminifu. Uaminifu ni kitu kimoja kikubwa sana katika mapenzi. Kama mwenza wako akikuamini, hakutakuwa na wivu wa kupita kiasi, na pia atakuwa anajiamini kuwa yeye peke yake ndiyo chaguo lako na hakuna mwingine. Asante sana kwa kuwa pamoja nami kwa leo. Naona tuishie hapo. By next week tutaendelea na mawasiliano finyu ambayo yanaweza yakaleta malumbano katika mapenzi yenu. Ulikuwa na mimi msimuliaji wako Salubeat. Kwa WhatsApp namba unaweza ukanitafuta 0672 67 5575. Pia unaweza ukatufollow katika akaunti yetu ya Instagram kama Simulizi za Mapenzi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.